Kwa majani huyumbishwa na matawi ya miti hutingishwa na mchanga wa jangwani huhamishwa, pia majabali kuyumbishwa na watu kumakinishwa. Ah, hali hii inatisha. Ni upepo wa kuvuma usiokuwa na huruma, ulioambatana na mvua, radi na zake ngurumo. Unatisha, unaharibu, unayumbisha na unaua. Upepo huu ni hatari, chukua tahadhari. Wasambaa kwa kasi kubwa kuliko ule wa kanibwa, hauangalii utajiri au umtemi, mheshimiwa maskini au jemadari vitani. Upepo huu ni hatari, chukua tahadhari. Ni upepo wenye kasi unavuma kwa kishindo, malengo ya watu kuyayumbisha na chumi za nchi kuzitikisa. Unazoa, unafilisi na unaacha huzuni. Upepo huu ni hatari, chukua tahadhari. Upepo huu ni tishio toka mbali mashariki, wapita kwa mnurisho kuwafuata marafiki. Zilipita pepo nyingi, ila huu ni kisiki. Je, unakumbuka ile enzi ya safina na Nuhu? Au huu ndio mwisho? Basi turejee kwa Mungu. Upepo huu ni hatari, unavuma kwa kishindo. Tuache kulumbana, mataifa kususiana, la msingi kushirikiana, taarifa na maelekezo sahihi kupeana, nafasi toka mtu kuachiana, kuepuka kusongamana. Kwa jitihada na kwa kuwa na subira, hali itatengamaa. Upepo wa kuvuma una mwisho.